Sio mazuri kwa upande wako. Kwanza nakumbuka kwenye press ulizungumza kufungwa kwa timu yoyote huenda wachezaji wanakuwa hawako sawa kwa siku hiyo. Nataka kusikia kutoka kwako, wachezaji wako leo hii hawako sawa, karuhusu magoli mengi katika kipindi cha kwanza.
Nafikiri tulikuwa na lack of concentration dakika 10 za mwanzo, kwa sababu ndani ya dakika 7 8 tushafungwa goli 3. Ina maana game ndio ilianza kuharibikia hapo.
Ubora wa Young Africans ulikuwa sehemu gani leo hii?
Yanga, unajua Yanga, Simba, Azam ni timu ambazo zina wachezaji wana quality ya hali ya juu. Kwa hiyo unaona ndani ya dakika 10 tumefanya makosa yote wameyatumia. Kwa hiyo unapocheza na timu kama hizi, ukifanya makosa tena ya kitoto ya kizembe kama yale, wanakuwa zidi.
Unadhani kilichowahukumu zaidi ni ubora wa Young Africans kwa mchezaji mmoja mmoja, ama ni kama ambavyo unavyozungumza ubora wa Young Africans na wachezaji wako kwenye upande wa kushindana kwamba ni mdogo?
Hapana, tulifanya makosa. Tulifanya makosa mengi kipindi cha kwanza, ndio maana tukazidiwa. Na ndio maana unaona kipindi cha pili kidogo wamepunguza makosa na mechi kidogo ikawa nzuri.
Nafasi yenu sio nzuri sana, mchezo wa 10 mnapoteza kocha. Matarajio ya Mbeya City ni yapi sasa hivi sasa?
Bado nafasi ipo. Nafasi ipo. Tumecheza mechi tatu, nne ngumu hapa. Tumecheza na Yanga, tumecheza na Azam, KMC, Singida Black Star. Kwa hiyo hizo ni mechi ngumu. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tunarudi tarehe 30 tuna mchezo na Mashujaa. Kwa hiyo tutaangalia nini cha kufanya ili tuweze kupata pointi 3.